Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo insha Allah tutazungumza kuhusu sifatin al-udhu, namna ya kutia udhu. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka anapotaka binadamu kutia udhu, jambo la kwanza yataakkad awalan min zawali kulli najasatin aliqatin bibadanihi, ahakikishe kwamba amejisafisha na ameondoa kila najis iliyoko katika mwili wake. Kisha baadaye ataleta maji yaliyokuwa safi na tahara kabisa, na atanuia kwamba anatia udhu kwa kuondoa hadath au nia iliyoko moyoni kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Baadaye hapo ataanza kuosha mikono yake, viganja vyake vizuri kabisa mpaka katika vifundo vya viganja vya mikono miwili. Kisha atahakikisha amepandisha maji mdomoni na kuyasukutua mara tatu, na hakikisha kabisa kama ameosha uso wake mara tatu. Kisha ahakikishe kwamba ameosha mkono wake wa kulia kisha kushoto mpaka katika vifundo vya mikononi juu mara tatu tatu. Kisha baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, atapangusa sehemu ya kichwani mwake pamoja na masikio yake ndani na nje mara moja tu, ishatosha. Kisha baadaye hapo ataosha miguu yake miwili kuanzia kulia kwanza, kisha kushoto mpaka katika vifundo vya miguu kwa kuosha mara tatu tatu. Kwa hivyo akifanya hivyo, ndugu zangu Waislamu, bila shaka atakuwa ameshatimiza hii ibada tukufu ya udhu na ametekeleza ibada ya udhu namna ilivyo. Kitu muhimu ahakikishe kwamba anakwenda kwa mpangilio na taratibu, na maji anayatumia yawe katika hali ya tahara na yawe katika hali ya usafi, na huku nia yake ni kwamba ni kutekeleza ibada tukufu ya sala kwa udhu huo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni kwa ufupi namna gani ya kuweza kutia udhu wako ukaweza ukakamilika na ukasihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lamu wa ahkam.